Kwa kuungana nami, karibu kwa taarifa kamili. Maafisa wa polisi kutoka Muguga huko Kabete, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia mshukiwa mmoja aliyevamia nyumba aliyekuwa mke wake baada ya kuachana kwa mwezi mmoja uliopita na kuwajeruhi vibaya mwanamke huyo pamoja na mwanamume aliyekuwa naye nyumbani kwa kuwadunga kwa visu. Kulingana na majirani na wanakijiji walioshuhudia kisa hicho, mshukiwa hakuweza kutoroka baada ya kuona wakazi eneo la tukio, hivyo basi kujifungia nyumbani akiogopa kichapo hadi pale maafisa wa polisi walipofika na kumwokoa na kuwapeleka walioathirika hospitalini. Kamanda wa polisi Kabete Anthony Mbogo amethibitisha kisa hicho akisema mshukiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Muguga huku waathiriwa wakipelekwa katika hospitali ya Thogoto kwa matibabu zaidi wakiwa katika hali mahututi.
Ni mzee mmoja waliachana na bibi yake anaitwa Kimani, waliachana na bibi. Sasa bibi akatoka kwake akakuja akarenti nyumba hapa Kiambaa. Bwana amemtaimu asubuhi akienda kazi, akamsukuma akakuja na yeye huku kwa mahali amerent, akamdunga ndunga na visu na yule jamaa walikuwa na yeye kwa nyumba anaitwa Mbugua. Sasa ile kushtuka tumeshtuka ni bwana aliachwa, hataki kuachwa. Bibi alikubali na yeye bwana akubali.
Bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumeo wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCEA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. Suspect mwenyewe amekuwa arrested na ako mikononi mwa polisi, na DCIA ambaye tuko naye hapa anaendelea kurecord statements za hawa hiyo likitokea.
Naam, na zaidi ya watu 100.